Na kaa hii poetry ndio ilifaa kuwa career, haja gani ni struggle nini nia yangu ya kuwa engineer? So cheki, shida ni moja, niko broke, ni Vitishinski.
Magiz ndio time mi utaka ofen pate downtown kushikia cafe misinanga ndai ni bike I say mafans walidai new hit ni wape, new hit ni wape, mafans walidai new hit ni wape.
Wadau na wadaudes, welcome yet to another show. Today here tuko na The Gist Show by A11ensss, and this is my first show, by the way. I'm doing a talk show and I have my guests over here. Maybe they'll just start by introducing themselves. Ambia si unaitwa nani? Yeah.
Mi naitwa MJ. Yeah.
Vitishinski.
Vitishinski. So today niko na Vitishinski na MJ hapa, tunaenda ku talk about a lot. Majorly we are talking about talent. So this is a musician and this is a guitarist. So what made you want to become a musician? Acha nianze na my brother.
I'm not a musician.
Okay.
I'm a poet.
You're a poet, okay. So what made you want to become a poet?
Because I love words. Even judges can't sentence you with the way you write paragraphs.
Yeah. Okay. So unajua niko naambiwaga this is all about passion and all that. So do you want to say you are passionate about being a poet?
Yes, I was passionate.
Okay.
Yeah.
Maybe let's just run back in time. Back in high school, which instruments did you play? Or
Nilikuwa nacheza recorder. Nilikuwa nacheza
Recorder ndo gani, ile ya hivi ama?
Si hiyo. Recorder ni an instrument, ni a western instrument, inakaa kama flute.
Oh, yeah, okay, yeah, I get.
Yeah.
Uh-huh. Yes.
Na majorly guitar.
Guitar.
Yep.
Nimesikia sikia a bit of your work. Yeah, you're good in it. Do you have any hobbies, interests outside of music? Outside of poet and music? Acha tu ni generalize for today.
I play football.
You play football. Sema unaweza kuwa Messi.
Naweza kuwa Messi.
Don't be too messy though. Okay, so what strengths do you have that make you want to be a great guitarist, playing with instruments?
Mi personally naweza sema ni my own motivation. Napatanga inspiration through different media platforms. Yeah, this is encourage to keep up my pace.
Oh, okay.
Yep.
Maybe you can tell us about some of the weaknesses you actively working on. Si unajua weaknesses zako, unajua strengths zako, being a poet. Maybe why don't you tell us about what some of the weaknesses you know about yourself and how are you actively working on it?
My current weakness is as in bado si feel niko mahali nafaa kuwa. Una get?
Okay.
So like I'm striving to be the poet I admire.
Oh yeah, I get you. What he's trying to say ni he's aiming the moon, the moon, but anaweza fall kwa sky. You get? Yeah. Okay, so that's good. What's the most favorite part about being a musician, about being a guitarist?
Just creating moments and fun all around. Like, you can't live without music. Like, it's everything you can have. Yeah. You can imagine a world without music.
Okay. Oh. Yeah, by the way, unajua music it's like niseme aje, ni kaa ni foundation kwa life ya wasee. Mse uli grow up ukijuaga music is something. Hata mimi mazee kwangu I can never be in the house na nikose kuwa nasikiza music. Una get?
Yeah.
Yeah, so what about the least part about being a guitarist?
The least part about being a guitarist, naweza sema most of us huwa tuna lose motivation wakati maybe tunafaa kupresent ya msee, maybe msee ameniita show, hayuko prepared enough maybe and stuff. So
So you've done some of the shows nini?
naweza sema nimefanya shows mingi zenye wasee wamekuwa wakini disappoint and I'm not happy.
Okay.
Yeah.
Why don't you tell us about a situation yenye ulidisappointiwa ukasikia wa hata kidogo ulizop?
There's this time I was in LD and there was a Groove Awards ya SAF. I was with another poet, alikuwa among the performers your time. So it was so unfortunate that he came drunk and singework na yeye hiyo time.
Okay.
Yep.
Okay, back to you. Why don't you describe to us the creative process when you're writing a poet, and what time do you do it and what time do you do it best? Unajua kuna wase mazee akiamka asubuhi amue leo ni kuimba. Anaifanya very perfectly, na kuna mwenye anaamua kani mausiku very perfectly. So tell us, describe to us about the process, the creative process, yeah, and what time you do best.
You see, it depends on your creative discipline. Because for me, I write anytime.
Okay.
Yeah, I don't have like a perfect time to be in my element.
So unasema hata sahii naweza kupea hapa kalamu na ufanye mambo amazingly.
Hata sasa ukiniekea kalamu uniambie nataka uongelee hii, nitakuandikia.
Okay, in a few I'm going to test you, by the way. Okay, so but still on you, who's your ideal musician or poet mwenye anakuaga tu unataka kufanya collabo na yeye, na why do you wanna do it?
Nyashinski.
Nyashinski.
Because Nyashinski is a goat
I expected that, by the way. Nilikuwa na expect useme tu kitu kaa hiyo. Juu mazee, who doesn't know Nyash? Who doesn't listen to Nyash?
Hakuna.
who doesn't love Nyash.
Except your Nyash is different.
No pun intended.
Okay, what about you? Unajua say guitarists, who would you have to work with?
Mi naweza sema H_art the Band.
HR the Band, huh?
Yeah.
I love them too, by the way.
Yeah, tunasema naweza, though pia nikipata chance ya kumeet pia kina Sauti Sol, it will be much fun.
Hawezi kataa.
Yeah.
You know those guys sing. Like they're, sijui no explain aje. Hao hata si talent. Hao I think they were meant for it. Huh? Yeah, I believe you're meant for this too.
Thank you.
Yeah, so hapa na MJ na Vitishinski. I want to give them a chance mazee watuonyeshe their talent. Huyu amesema ni poet, this is a guitarist, a powerful one. So nataka niwape tu chance mazee you guys can also see what I experienced. So yeah, the floor is yours. Yeah. Hey, naisikilia on my nerves.
So it's about time. Mi si pastor, lakini nafaa nipate mchungaji. Si mnionee huruma, nipeni hadi huyo rafiki yenu Masi anipe furaha hadi ni change jina yake to Joy juu henyewe haiwezi. Nimechoka kukaa hivi. Nasaka dem. Nasaka dem mwenye hamain kupikia kwa kuni hata kama tumepata jiko, hamain kupikia kwa mawe juu ako na mafiga. Nasaka dem anapenda Mungu, daily utampata kikula maindomi spaghetti juu anataka kukua pasta. Yenyewe haiwezi. Nimechoka kukaa hivi. Nasaka dem. Nasaka dem mwenye hata kaa hana shepu ya chupa Coca-Cola, bado anaweza kukunywa. Dem mwenye inshallah tukipata mtoi, tutamlipia fee yote juu tulimuita Karo. Dem mwenye nyanya ikipanda bei, atasaka chwani ya make sure tumenyanya. Nasaka dem, si mdark, si mlight, hapo katikati. Dem mwenye hata kaa ni Mkikuyu kwa hii mapenzi, she is not a maina. Enyewe haiwezi. Nimechoka kukaa hivi. Nasaka dem. Nasaka dem, tujenge empire yenye hata kaa tutaishi kwa desert, bado hii love itareign. Dem mwenye daily utampata na kofia lakini hawezi kukupara. Dem mwenye ana appreciate mi ni mkulima. So anytime nimepalilia shamba lazima nipande nilime. If you don't get it, forget about it. Nasaka dem anajua kusave time. So huwezi mshtua na pesa cause anaamini time is money. Si wacha nibadilishe mitabeni kidogo, niwapeleke hadi ile time yenye bado ulikuwa mdogo. So ma mpaka ma mpaka ma.
Ma.
Ma mpaka ma mpaka ma.
Ma.
So huyu dem takuwa nampeleka out Java cause she is my ma.
Ma.
Haitwi Bahati lakini ni mtoto wa ma.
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 Usiku kitandani nitamshika kama ho.
Ma.
Ma.
Hadi ya confess Vitishinski henyewe we ni mno.
Ma.
Ma.
Sitawahi kuacha. I mean kwa hii mapenzi sitago.
Ma.
Ma.
Twende nyumbani ukamuone baba na ma.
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 Huko utakaribishwa na nyama cho.
Ma.
Baba yangu hawezi kukataa, juu it's evident umeso.
Ma.
Ma.
Mama yangu atafurahi na wewe hadi akuringie kwa mama wenzake kwa cha.
Ma.
Awaambie kaha wakutaki itabidi wameha.
Ma.
Kwa hii mapenzi she's Michelle and Amoba.
Ma.
Honeymoon tamprovia kwa na manyama nimpeleke picnic bar.
Ma.
Sina sakadem, hana uma.
Yeah. Ma.
Ukipita kando yake hawezi ma.
Ma.
Ni mdem super, ukimwangalia utasta.
Ma.
Ma.
Si, I hope huyo amenisikia na atanikujia bila kuleta no.
Ma.
So cheki, najua words nimespit hapa ni countless. Points zimeflow hapa ki Mortal Kombat nimezichapa flawless. Call me Louis Kang vile natesa tesa kila mistari. Na kaa hii poetry ndio ilifaa kuwa career, haja gani ni struggle nini nia yangu ya kuwa engineer? So shit yenyewe haiwezi, nimechoka kukaa hivi na saka dem ni Vitishinski. Shukran.
Guys. Hata mwenyewe nashangaa. Mazee Vitishinski amenishtua bana. Mazee umesikia amesema mazee anasaka dem. Ukumbuka by the way next week ni Valentine's. On Tuesday mazee. So una mtu wa kupeleka out. Vitishinski. Ama unajua za kuna send message mazee. Pia unaweza kuna communicate.
Ni message. Ni arafa. Tuma neno love.
You there mazee, na Vitishinski amesema she's looking for someone. Mazee ni kujeni kwa DMs, nitamwambia. So yeah, so back to our interview. I want you guys, MJ, uniambie what are some of the skills you've gained during the process yenye imekusaidia una perform effectively?
Time nilikuwa high school, sikukuwa na idea, maybe msee angeniambia ngoma but naweza sikia but singe play or anything. But with time nimegather some knowledge in that, nimelearn scales in that naweza sikia msee akiimba na naweza play.
Okay. Ah.
Kwangu hiyo ni a great improvement.
So we pia unaweza imba?
Z.
No, okay.
Z.
Sawa, what about you? Skills yenye umepata mazee unaona hizi nazo zimenisaidia greatly in my life.
Confident. Nimegain confidence, nika enhance wordplay.
Okay.
Najua kwa poet hizo vitu mbili ni muhimu. Juu confidence, unahitaji confidence kila mahali ndio uongee. Ndio maana unaona nikirecord sijakwambia pause, sijui retake.
Yeah. Tipo za tiritek ayo bana by the way.
Ni hivyo tu.
So yeah, hebu tuambie wewe, have you performed in any concerts, shows, umeperform wapi? Hebu tuambie.
Nianzie wapi?
So it's a list.
Tumeperform sisi wawili.
Oh, mnaendaga pamoja. You guys are a crew or?
Yes.
Oh, okay. They come like two in one.
Tumeperform Nairobi Fest
Nairobi Fest.
hadi finals.
Ah.
Tukaperform ni mingi.
Ni mingi. Useme the list is endless.
Alafu pia kuna show Sunday.
This Sunday.
This Sunday.
Okay, iko wapi?
Iko Ngara.
Ngara. You're also going to perform. Okay, all the best in that. Na I hope mazee you gonna kill it huko pia, si ndio? Ah, okay, so I want you to describe your favorite performance in your career. Ile show ulienda ukasema, "Wa, hii show imekuwa lit." Yaani, unajua mazee niliona mse fulani alikuwa anafanya concert. Show imekuwa lit hadi wazee fans hata wameshindwa ku like sauti haitoki. Wameimba, wameimba. So tell us about your favorite one.
My favorite one yangu ilikuwanga, I think ilikuwa Talent Search, ilikuwa LD.
LD.
Yeah. I think ilikuwa inaitwa Echo, but sikumbuki the exact, zilikuwa zina mean nini, but zilikuwa na meaning.
Or like Echo ni initials.
Yeah, ni initials.
Okay.
Yeah, so hiyo time I think bado nilikuwa new kwa mziki and stuff, so sikuwa nimelearn vitu mingi. But so hiyo time niligain too enough courage, nikasema I need to do this. Niimbe tu anything.
I gotta do this.
Yeah. So hiyo time nilifanya poa. Nilikuwa number one by the category ya wasee wanapiga mziki wakiimba. So hiyo time nilikuwa motivated, like sijaikuwa motivated kuanzia juu.
Oh.
All along sijakuwa nikiimba, nimekuwa tu nikicheza guitar.
Ah.
But hiyo time nilipata appreciation ingine big sana, considering wasee walikuwa wameimba before mimi, mi nilikuwa na consider wakiwa wanoma.
Ah. Okay. So Vitishinski, nataka utuambie what qualities do you think make a great poet? Unajua mazee mimi nilijaribu kuwa poet sometime back in high school. Hiyo kuunganisha maneno, kurhyme maneno, nilijipata nimeule umaili ona hata kidogo na umaulimi. Nilijikuta nimeuma ulimi. So tell us what skills do you think msee anafaa kuwa nayo to be a great poet?
Kujiaminia tu.
Ni kujiaminia tu. Confidence venye umesema, kujiaminia na kujituma.
Kujiaminia ala na kujituma, na wordplay yako pia iko unique.
Huwezi enda kubahatisha.
Iko unique. Alafu kuchapa piece, like naonanga kuna wasee huchapa piece kama let's say msee aseme yeye anapenda King Kaka.
Okay.
Msee achape piece yake ka King Kaka. Saa as in unafaa tu wewe ndio create brand yako, unaona? Kama mimi nachapa piece kama Vitishinski, si kama msee mwingine.
Vitishinski, sika, yeah.
Alafu hiyo personal drive yako pia kwa discipline tu.
Okay. Some 10 years to come.
Some 10 years to come. Mi nadai kuwa okay, wow, hiyo ni long term goal ama ni long term dream.
Yeah.
Tuseme naeza dai, okay, hiyo time nadai kuwa na music school yangu. Yeah.
Okay.
Na nikuwe na duka maybe ya kuuza mitambo.
Ah.
Yeah, maybe nafungua brand yangu ya gitaa.
Wazee useme, hapa magita zimechapishwa jina yako nini?
Nipigishwe hapo MJ.
I like it. Okay, so over the years zenye umefanya poet na yenye umefanya guitaring, what lessons, hebu niambie lessons tu umelearn, one important lesson yenye umelearn tu ukasema we.
Mi yangu naweza sema ni usisikize critics. Unaget?
Yeah.
Hao ndo wanakupull down. Vile tu nilisema, we jiaminie tu. Kitu unafanya, we ndo unajua mbona unaifanya. Alafu give it your all.
Yeah, unajua critics by this zitakuwa always.
Huwezi kosa critics.
Ukipost content yako YouTube huko kwa comment scrolling mazee unaenda unasikia wa umetrashtalkiwa.
Walai.
So how do you go about it?
Si hawasikii. You just do your craft.
Unakuwa mazee unasema ai, hii shauri zenu.
Just do your craft.
Yeah. What about you? Important lesson umelearn tu.
In my guitar history, mi naeza sema consistency is key.
Yeah.
Sababu without consistency, maybe singekuwa place niko. Yeah.
Yeah.
Nilikuwa na passion na hii stuff, so I kept doing it kila time, whether niko Raima, high school, saizi campus, I'm still doing it.
You're still doing it.
'Cause it's fun, yeah. So consistency is key.
Okay, unajua pia niliambiwa patience is another thing. Kulearn guitar. Ndio ujue hizi keys sijui key A. Unaweza explain yase key A ni gani, key D ni gani?
Oh yeah, naeza ambia A,
Hiyo ni A.
hiyo ndo A. Yeah. Alafu D ni
Okay.
yeah. So ziko mingi.
Wewe unazijua tu na sauti in short hadi. Msee akiplay unajua tu hii ni key A, hii ni key D.
Najua. Yeah.
The way you place your fingers, this are this. Wacha mimi siko hapo. But yeah, so I want you to talk to someone. Kuna msee ameventure kwa poet, kuna msee ameventure kwa guitaring. Na mazee, this guy is almost losing hope. Yani amejaribu. Unajua kuna msee amefanya hii stuff for 30 years lakini imekataa. Hebu, what can you advise them?
I can say hata meno hazimeangi zote mara moja. Saa with time, kuwa tu patient, do what you love and do it best.
Okay. You do it best. Yeah.
Practice makes best.
Yeah, practice makes perfect, by the way. Okay, what about you?
Same way, mi kama unadai kulearn hii stuff, wasee wengi wako na guitar but juu hiyo maybe ina take long kulearn and stuff.
Yeah.
So mi naeza kuadvise just keep going mazee. Yeah. Endelea tu hivyo.
Keep pushing, keep pushing, like, yeah. Okay, so yeah, thank you very much for being with us. Nataka tu mwambie wasee where they can find you online, socials zako and all that.
So mimi, okay, siko social media that much, but IG utanipata at GutianGit, Gutian_Git. Yeah, that's my account.
Okay.
Yeah.
Gucci ama Gucci?
Gutian underscore Git.
Gutian. Okay.
Yeah.
What about you, MJ?
You'll get me at Vitishinski, Vitishinski, all platforms.
Yeah, so guys, that was it for the first episode of The Gist Show by a11ensss, of course. Na as we close the show, nataka MJ na Vitishinski tufungie tu show na kitu moja safi yenye hata nyinyi hamtasahau. The floor is yours.
So tangu nianze kutumia Superloaf, nimekuwa nikiishi a prestigious life. Najua nimeanza bila salamu. Usijam na tell a friend to tell a friend. Cheki, ni mimi tena yule mhenga wenu Vitiishinski. Si hii life ni ngumu. It's so hard to make hata 50 cent, but mi naomba that at 21 I'll be a savage. And maybe at 6'9 I can still take a she. Nimpeleke Netflix, awashow vile she's young, famous and African at just the age of 21st. Lakini shida ni moja, niko broke. Niko broke hadi sahii ni ngumu kupay attention. Maisha imekuwa tough hadi sahii siwezi buy time. Ndo maana kila siku kama ndazi utanipata nimekaa ngumu na soda, hoping that one day my future will be Sprite. Though nilikuwa napenda kunywa Alvaro, paparazzi akinifuata nitakuwa naambia z no vida, but shida ni moja, niko broke. Cheki, maisha ni kaa Temple Run, kila msee anakimbia kusaka coin, no matter how naughty they are, bado wana flow. So niko hapa juu ya do, niko so obsessed na hii do hadi na wish nipatie gonja nywele ndo at least nikuwe na mashilingi. So dear God, najua wewe ndo God wa all cobblers pale mtaani, lakini wanajua wewe ndo chief barber. Sinajua wewe ndo God of all dentists, juu nilipitia huko nikasikia na kuita Mola. Sinajua wewe ndo God wa yule mama mboga, juu nyewe wote hunisaidia kusukuma wiki bila thoughts za kunyanya. Sinajua wewe ndo God wa kila msee mwenye ananyoana pale mtaani, lakini wanajua wewe ndo chief barber. So dear, dear God, hear my prayer. I pray that one day hii kalamu na karatasi itanipea notes zenye si zile za darasani. Amen. So I pray that one day nitapata do na ka DJ Mo God atanibless na msupa mwenye akona size 8. Na mi naamini huyu Mungu halali, si he is the God of Adekunle Gold, and for sure he will see me. Lakini kwa sasa shida ni moja, niko broke. Niko broke hadi nashikwa na thoughts.
This has been The GIST Show. Until next time, adios.
Thoughts za yule comrade mwenye yes si msanii lakini akienda mess hajai hata R&B. So hii piece ni dedicate ya kila msee mwenye ana find it hard kupata do. You got this. Time ina come, time ina come yenye wewe ndio utachia Subaru Legacy. Time ina come, time ina come yenye utachata Toyota ikiwish. Time ina come, time ina come yenye utakunachia hata kampuni za maji Dasiani. Time ina come, time ina come yenye hata yule Diamond